Uhuru 10 na ya Ruto ngapi? 10.
10 tena, 10 tena.
And I say this with all fairness, that Kenya Kwanza is a coalition to watch. These small village and tribal political parties are sponsored in Mount Kenya. They are the greatest predicament that has happened to us as the people of Gema. We used to vote as a bloc, but there is one of us and our elder brother who have made sure that he has scattered our votes by telling us our problems is political parties. Our problem as Kenya and the sufferers who live in this country, it is the state of the economy. Uchumi ndio mbaya, ndio watu wamekasirika. Shida yetu sisi si salamu, mahasla wanasalimiananga huku kila wakati. Vile nitaita Kiarie hapa na Kevin wasalimiane, mahasla wanasalimiana kila siku. Sisi hatuna shida na salamu, shida yetu ni moja. Tangu Raila alipoingia kwa serikali, uchumi ya Kenya imeharibika. Hakuna mkora ufikishwa kotini anahukumiwa kwa sababu wao wako na godfather. Magavana kama Gavana Muriithi amejificha nyuma ya Raila Odinga. Muriithi amekataliwa hapa nyumbani na anazurura Nairobi kila siku akisema ati Nanyuki na Laikipia iko nyuma ya Raila. Waache kudanganya baba, baba ni mzee. Baba ambiwe ukweli. Hawa matapeli wanamdanganya, ground mambo ni different. Ruto anajiletanga kwa ground kwa raia mwenyewe. Yeye anakuja anasimama juu ya gari anaongelesha mahasla. Raila anaitwa anapelekwa Mayani kwenye tajiri hana gari hawezi akafika. Ni utakuta tu ni watu ambao wanafanya matapeli. I know with no uncertain terms that President Kenyatta amejipanga na anakuja katika Mlima Kenya. Mimi rais nataka kukukaribisha katika Laikipia. Na nikikukaribisha Laikipia, Mheshimiwa Rais, ulituahidia barabara ya Nanyuki Rumuruti. Mpaka sasa headquarter yetu sisi hatuwezi enda juu hatuna barabara. Tunakuomba hiyo siku ukuje na minister wako wa barabara na ukuje umeweka cheki ya 2.3 billion ya kutengenezea barabara yetu. Mwisho kabisa rais, sisi hatuna madaktari. Tunataka hii rafiki yetu anaitwa Muriithi anatembea na Raila kwa kila mkutano. Ukikuja ukuje umeambia yeye arejeshe madaktari wetu katika hospitali zetu. Nasema hivi kwa sababu tulikuchagua, na tulipokuchagua tulikuchagua kwa sababu tunakupenda. Hakuna lolote lile ambalo liko within contract ambayo tuliingia na wewe ambalo hatutasikilizana. Ile iko nje ya contract yetu na wewe kama wana Jubilee, hiyo ndio sisi tumekataa. Tumekataa handshake, haikuwa kwa contract yetu ya Big Four. Tumekataa maneno ya endorsement ya Raila, ulisema yangu 10 na ya William Ruto 10. Anything within the frame contract work ya chama ya Jubilee, Mr. President, we are fully behind you. Hii story ingine ya kupiga kona na kubadilika na kukuja kutuletea mzee wa kitendawili, sisi hapo ndio Mheshimiwa Rais hatuko pamoja. Tumekukaribisha hapa, tuletee barabara zetu na ujisikie ukiwa na uhuru kukuja kuongea na raia. Hapo ni sawa? Akuja ongea na raia, hiyo tumemkaribisha. Lakini sisi tumejipanga 2022, tunajua nani rais wetu wa tano. Ama hamjui Thingido? Nani rais wetu wa tano katika Jamhuri ya Kenya? Nani rais wa tano? Wangapi wanasema William Ruto ametosha kwa mikono?